Nataka unifundishe leo neno, ninataka unifundishe leo.
You can clap hands to Jesus.
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
Give him praise.
Msifu.
Give him praise.
Mpe sifa.
Better you can.
Kadiri uwezavyo.
We are celebrating because we know always God is good.
Tunasherekea kwa sababu tunajua wakati wote Mungu ni mwema.
He's the same God yesterday, today, and forevermore.
Ni Mungu yule yule jana, leo na hata milele.
We have nothing to say more than giving him praise and glorifying his holy name.
Hatuna cha kusema zaidi ya kumpa sifa na kulitukuza jina lake takatifu.
Where are we living?
Tunaishi wapi?
Inside the heart of Jesus.
Ni ndani ya moyo wa Yesu,
Not out of Jesus.
na sio nje ya Yesu.
Why we are celebrating?
Kwa nini tunasherekea?
Because we know one thing.
Ni kwa sababu tunajua jambo moja.
Yes, Christ is all about joy.
Ndiyo. Kristo ni furaha.
Christ is all about joy.
Kristo ni furaha.
Why we are celebrating?
Kwa nini tunasherekea?
Because we know one thing.
Ni kwa sababu tunajua kitu kimoja.
Salvation is all about joy.
Wokovu ni furaha.
If there's no joy inside us, no salvation.
Kama hakuna furaha kwenye wokovu, hakuna wokovu.
He saved us to remove the hindrance, to remove the law.
Alituokoa kuondoa vikwazo, kuondoa sheria.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
He the same Jesus.
Ni Yesu yule yule.
He's the same reign king.
Ni yule yule mfalme mkuu.
All of us belong to him.
Wote tuko chini yake.
For those who don't believe in him, even for those who believe in him, he's a good father.
Kwa wale ambao hawamwamini, hata kwa wale wanaomwamini pia, ni baba mwema.
He will remain a good father.
Atabakia kuwa baba mwema kwenye maisha yetu.
In our life, he will remain a good father.
Atabakia baba mwema.
Whether we like or not, he will remain a good father.
Iwe tunataka au hatutaki, atabakia kuwa baba mwema.
Whether we love him or we don't love him.
Iwe tunampenda au hatumpendi.
That's why he not die to judge us.
Ndio maana hakufa ili kutuhukumu.
No.
Hapana, hapana.
To make us we are free.
Ni kutufanya kuwa huru.
To make us we are free.
Kutufanya kuwa huru.
Whether we walk where we are the clothes
Iwe tunatembea tumevaa mavazi au tunatembea tukiwa watupu, kitu kimoja chenye maana zaidi ni kwamba Yesu amejaa ndani yetu.
or we walk we are naked. One thing matters. Jesus is full inside our heart. As he said, in the last days, in the last days, evil devil will do whatever we do.
Kama alivyosema katika siku za mwisho, the siku za mwisho, shetani atafanya kila awezalo kulifanya, chochote awezacho kukifanya.
Whatever we do. But for those who believe in Christ, they will be ready even to walk naked, even to die with hunger.
Lakini kwa wale wanaomwamini Kristo watakuwa tayari hata kutembea uchi, hata kufa kwa njaa.
But Jesus, he will remain forever in it, forever in them.
Lakini Yesu atabakia milele ndani yako, milele ndani yao.
Give him praise.
Mpe sifa, mpe sifa.
Give him praise. It's not about mentioning,
Sio swala la kutaja, kusema jina la Yesu.
saying the name Jesus. Everyone can say Jesus.
Kila mmoja anaweza kumtaja Yesu.
Everyone.
Kila mmoja.
But what matters to have assurance that is inside of me.
Lakini chenye maana zaidi ni kuwa na uhakika kwamba yupo ndani yangu.
To preach in the pulpit.
Sio kwa habari ya kuhubiri madhabahuni.
Everyone can preach in the pulpit.
Kila mtu anaweza kuhubiri madhabahuni.
But about having assurance
Lakini kuwa na uhakika kwamba Yesu yuko ndani yangu, hilo ni jambo lingine.
that Jesus is inside of me, that is another thing. That's why a true man of God,
Ndio maana mtumishi wa kweli wa Mungu,
his greatest work is to assure a relationship between him and Jesus is very strong with the day after day.
kazi yake kubwa ni kuhakikisha mahusiano kati yake yeye na Yesu yako imara zaidi siku kwa siku.
The work of the child of God
Kazi ya watoto wa Mungu ni kitu kimoja, ni kuhakikisha kwamba mahusiano kati yao na Mungu yanakuwa imara zaidi.
is one thing, to make sure the relationship between them and God becomes strong. Not by saying Jesus
Sio kwa kumtaja Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu, sio kwa kusema tu.
by saying, Jesus cannot be like a magazine, Tanzania Daima, or other news.
Unajua Yesu hawezi kuwa kama gazeti, kama Tanzania Daima au magazeti mengine.
No.
Hapana.
Jesus, when you say Jesus,
Unapomtaja Yesu lazima uhakikishe kwamba, lazima uhakikishe amejaa ndani yako.
you must make sure. You must make sure is full in you. You know, nowadays
Unajua siku hizi
everyone can mention the name Jesus.
kila mmoja anaweza kulitaja jina la Yesu.
Can say I'm a man of God.
Yeyote anaweza kusema mimi ni mtumishi wa Mungu.
Anyone.
Yeyote tu.
Anyone.
Yeyote.
Man of God, man of God, man of God.
Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu.
Very easy to say.
Ni rahisi sana kusema hivyo.
Everyone can say about Jesus, Jesus, Jesus.
Kila mtu anaweza kumtaja Yesu, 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 Yesu.
Very easy.
Rahisi sana.
This is a season that we are now.
Haya ni majira ambayo tupo sasa.
Everyone can mention him, Jesus.
Kila mmoja anaweza kalitaja jina la Yesu.
Jesus, Jesus. Somebody can say,
Mtu anaweza kusema
I have heard God is saying so and so and so.
nimemsikia Mungu akisema hivi na hivi.
Yet his own mind.
Kumbe ni ufahamu wake tu.
When God speaks,
Mungu anapozungumza, badiliko linachukua nafasi.
change take place. When God speaks,
Mungu anapozungumza,
change is taking place.
badiliko huchukua nafasi.
And don't say I'm a man of God
Na usiseme mimi ni mtumishi wa Mungu
if God is not inside of you.
kama Mungu hayupo ndani yako.
It's very dangerous.
Ni hatari sana.
Because the devil will come to try to test you.
Kwa sababu shetani atakuja kukujaribu na kukuchukua.
Because always devil is fighting the people who call themselves man of God.
Kwa sababu wakati wote shetani hupambana na watu wanaojiita wenyewe kwamba ni watumishi wa Mungu.
So we come to test.
Kwa hiyo lazima aje kujaribu.
Is it true are you a man of God?
Hivi je, ni kweli wewe ni mtumishi wa Mungu?
You find yourself,
Utajikuta umeanguka.
And all people there say, you know, a man of God, a man of God. A man of
Na watu wanasema ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu.
God. Why I'm saying it?
Kwa nini alisema hivi?
If truly you are a Christian, mean it.
Kama kweli wewe ni Mkristo, maanisha.
Mean it.
Maanisha
From your heart.
kutoka moyoni mwako,
In your circumstance.
kwenye hali zako, wakati wa maumivu, waonyeshe watu kwamba Yesu ndiye suluhisho langu.
In the painful time. Show people that Jesus is my solution. You can do it.
Unaweza kufanya hivyo.
You can do it.
Unaweza kufanya hivyo.
Not by saying like others.
Sio kwa kusema tu kama wengine.
Religious, they're saying Jesus, Jesus, Jesus.
Watu wa dini wanasema Yesu, Yesu.
And they're going to the witch doctor.
Na wanaenda kwa waganga wa kienyeji.
They're saying Jesus.
Na wanamuita Yesu.
Are you a Christian?
Je, wewe ni Mkristo?
Yes, I'm a Christian.
Ndio, mimi ni Mkristo.
And yes, yesterday was to Sangoma house.
Na jana alikuwa kwenye nyumba ya mganga.
See,
Ona sasa.
if you are saying Jesus,
Kama unamtaja Yesu, hakikisha.
make sure. Make sure.
Hakikisha
you are living a very serious life
unaishi maisha ya kumaanisha sana, kwamba watu wajue huyu mtu amezaliwa mara ya pili.
that people they may know this one is a born again. You must make sure everyone around you,
Lazima uhakikishe kila anayekuzunguka
he gets the assurance that you are a true Christian.
anajipatia uhakika kwamba wewe ni Mkristo wa kweli.
Because even devil will test you.
Kwa sababu hata shetani atakujaribu.
Every heart that carries Jesus
Kila moyo uliyembeba Yesu lazima ujaribiwe kwa kiwango cha juu sana.
must be tested in highest level. Because devil, you want to know one thing.
Kwa sababu shetani anahitaji kujua jambo moja.
Is it true you are for Jesus?
Je, kweli wewe ni kwa ajili ya Yesu?
Like the way Jesus said, I'm a son of God.
Kama Yesu alivyosema, mimi ni mwana wa Mungu.
He said, are you sure you're a son of God?
Akasema, je, una uhakika ni mwana wa Mungu?
Let me check.
Ngoja nikuangalie.
See the checkup of devil.
Hebu angalia jinsi shetani alivyompima.
See the checkup of devil. See, are you a son of God? Okay.
Akamwambia, wewe ni mtoto wa Mungu.
You're the next king, eh?
Wewe ndiye mfalme ajaye.
Okay, that's great.
Sawa, ni vizuri.
Let me check you.
Lakini acha nikuone kwanza.
If truly you are the son of God.
Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu.
He did all he did.
Alifanya yote aliyoyafanya.
But Jesus, he showed devil, he showed the world that me, I'm not like others.
Lakini Yesu akamwonyesha shetani, akauonyesha ulimwengu kwamba mimi sio kama wengine.
I am for God.
Mimi niko kwa ajili ya Mungu.
The Bible is telling us he was obedient until the death.
Biblia inatuambia alikuwa mtii hata kufa.
Until the death.
Hata kufa.
He was obedient.
Alikuwa mtii.
So meaning, if truly in the thing that you are going through,
Maana yake, kama kweli kwenye hiyo hali unayoipitia, kutoka moyoni mwako, umemaanisha kwamba Yesu, nakuhitaji wewe unionekanie, atakuonekania.
from your heart, you mean it, that Jesus, I need you to see me through. He will see you through. Jesus, see me through.
Yesu nionekanie.
Meaning, mean it from your heart.
Maanisha, maanisha kutoka moyoni mwako.
Indeed, Jesus, he will see you through.
Hakika Yesu atakuonekania,
Because it's all about the heart.
kwa sababu ni kuhusu moyo tu.
Praise God, hallelujah. You know,
Unajua
those days
nyakati hizo
when some people, when God called me,
baadhi ya watu Mungu alipokuwa ameniita, baadhi ya watu,
some people, you know, you're praying for people, but
unajua unawaombea watu lakini unakuwa na mashaka.
they are doubting. In those days, I think in 2015, 2016.
Ilikuwa ni siku za nyuma kama 2015.
Yes. So,
Kwa hiyo
I said one thing.
nikasema kitu kimoja,
If truly
ni kama kweli
God is the one called me,
Mungu ndiye aliyeniita, najua kuna mtu
I know somebody, he would see God inside me.
atamuona Mungu ndani yangu.
You know, so, where are you coming from? So and so, a lot of things. So, but at the end of the day, because Jesus, he was in my heart and is in my heart.
Lakini mwisho wa siku, kwa sababu Yesu alikuwa moyoni mwangu na ndani ya moyo wangu,
The first time when I went to TB Joshua, I said, if Jesus, you are the one, you are in my heart, reveal yourself to this great man of God.
mara ya kwanza nilipoenda kwa TB Joshua nikasema, kama Yesu wewe ndiwe uliye moyoni mwangu, jifunue mwenyewe kwa huyu mtumishi mkubwa wa Mungu.
The first day I went there, I say, I'm seeing your heart, and God is going to use you.
Siku ya kwanza kabisa nilipoenda pale, akaniambia nauona moyo wako na Mungu anaenda kutumia.
I said, okay, done. God is going to use, and you have that heart.
Akasema Mungu anaenda kutumia na huo moyo.
Meaning, your heart and God's heart are connected.
Maana yake moyo wako na moyo wa Mungu vimeunganika.
So things that day,
Kwa hiyo tangu ile siku
all my enemy,
adui zangu wote
they do like this.
wakainama namna hii.
Ah, very true one.
Kweli kabisa ni mtumishi wa Mungu.
Why?
Kwa nini?
He revealed himself. It is me, I'm inside this young boy.
Alijifunua mwenyewe kwamba ni mimi niko ndani ya huyu kijana mdogo.
Why I'm saying it?
Kwa nini alisema hivi?
I said, you need to have assurance.
Nasema unahitaji kuwa na uhakika.
I said, if he cannot speak anything,
Nikasema asiposema chochote
I'm going to drop the mic down.
naenda kuiweka chini maiki yangu.
Drop down mic.
Naiweka chini maiki na narudi kule kwenye biashara.
I'm going back to the business. Because now, what I need, because I love him with all my heart.
Kwa sababu sasa nachohitaji, kwa sababu nampenda kwa moyo wangu wote, nampenda si kwa sababu ya fedha.
I love him. Not because of money. No.
Hapana,
Money is nothing in relationship
fedha sio chochote kwenye mahusiano kati ya mtu na Mungu.
between a man and God. I mean, the things of the world is nothing
Namaanisha vitu vya ulimwengu si chochote katika haya mahusiano kati ya mtu na Mungu.
in this relationship between a man and God. If the voice I've heard is the wrong voice.
Nilidhani sauti niliyosikia haikuwa sauti sahihi.
You know, when we were praying for people, they're getting deliverance, and they
Unajua, unapowaombea watu na wanafunguliwa,
say, you know, I don't know. I said, no, you know, now people, they're just so, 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 you know. Praise God, hallelujah. Even you say, okay, maybe, maybe.
hata wewe mwenyewe unasema labda.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So when you know the background where you're coming from,
Ukiangalia kule ulikotoka,
look at them. There was no history about God.
hakukuwa na historia yoyote kuhusiana na Mungu,
So and they just God, he pick you from out of nowhere.
na Mungu anakuchukua tu hivyo hivyo
And then you put your faith in him.
na unamwamini yeye.
As he said, in him we live, move, and have our own being.
Kama alivyosema, ndani yake tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu.
And you put your faith.
Na unaiweka imani yako, unasema ni wewe.
You say it is you. And every time he's telling you you're doing.
Kila kitu anachokwambia unakifanya.
And the next people, they say, no, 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 no.
Na hatimaye watu wanasema hapana, huyu kijana mdogo.
This young boy. And they're seeing things coming to pass. You don't get it. No, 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 no. But if truly Jesus is inside man,
Lakini kama kweli Yesu yuko ndani ya mtu, hawezi kubakia kimya, atajifunua mwenyewe.
he cannot remain quiet. He can manifest himself. So when I went there,
Kwa hiyo nilipoenda kule
the first day said, this is the final.
siku ya kwanza kabisa, nikasema hili hapa ndio mwisho sasa, nataka nijue
I want to know. I was called by you or I just call myself.
niliitwa na wewe au nilijiita mwenyewe.
I don't do me pressure. I mean, you know.
When you are born again, unaweza kuwa na ile miemko. The passions.
Shauku.
Praise God, hallelujah. The passion.
Shauku.
But glory belongs to Jesus.
Lakini utukufu ni kwa Yesu.
He showed himself that it was me.
Alijidhihirisha mwenyewe kwamba ni mimi.
It is me.
Ni mimi.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So why I'm telling you this?
Kwa hiyo kwa nini nakwambia hili?
Jesus, He is real.
Yesu ni halisi.
He's real.
Ni halisi.
It's not a story.
Sio hadithi.
Don't allow anybody to deceive you
Usimruhusu mtu yeyote kukudanganya
because of what you went through there.
kwa sababu ya kile ulichokipitia siku za nyuma.
When you went through, I mean, even different places, different churches.
Ulichopitia kwenye makanisa mbalimbali, kuna mambo mliyapitia,
You went through some things. I think of you know. Yeah? So that thing makes you to lose the faith.
hilo jambo likakusababisha upoteze imani yako.
Unajua kuna mambo ambayo tunapita sehemu tofauti tofauti, inafika tu unapoteza imani kwamba hapana. Na mtu akikwambia bwana mambo ya Yesu haya ni it's a magic, magic, magic. It's very easy to believe when you went through something.
Ni rahisi sana kuamini unapopitia jambo fulani.
When you have been hurted from different men of God.
Ukiumizwa, kama umeumizwa na watumishi mbalimbali wa Mungu,
It's very easy to believe.
ni rahisi sana kuamini.
But I'm here to tell you
Lakini niko hapa kukwambia
reality.
uhalisia.
Jesus Christ is real.
Yesu Kristo ni halisi.
I'm telling you.
Nakwambia.
So no matter how many times you were hurted,
Haijalishi uliumizwa mara ngapi,
no matter how many times they took your money, so and so and so,
haijalishi mara ngapi walikuchukulia fedha zako na vitu kama hivyo,
no matter how many times you walk through shame and other stuff,
mara ngapi ulipitia aibu na mambo kama hayo, lakini ninakuhakikishia, nakuhakikishia
but I assure you, I assure you, Jesus Christ is truly
Yesu Kristo ni halisi.
katika kitu ambacho usikubali kabisa kudanganywa, hata kama umepitia jambo gumu kiasi gani, ni kwamba Yesu sio halisi. It's just a news. It's not a news, Jesus.
Yesu sio hadithi.
It's not a news. Yaani Yesu ni halisi, sio habari. A lot of the face of people have been killed.
Imani za watu wengi zimeangamizwa.
Unajua, let's say, for example, first time maybe umetoka, labda umetoka kwenye makanisa ya dini, unafika umekaa umeokoka, afu unafika toa mahali, unaambia sasa ili umuue adui yako, chukua sindano, choma hizi nini? Ndulele. Choma, choma, choma. Obvious ndio umeokoka tu. Umekutana na assignment kama hiyo ambayo hukuwa nayo ulikotoka. Lazima Jesus is not real. Oh, maybe we are coming from there, which doctor is there.
Labda umetokea kwa waganga huko,
Praise God, hallelujah. But I assure you,
lakini nakuhakikishia,
forget the circum that you went through.
sahau hizo hali zote ulizopitia.
Don't come here to test.
Usije kujaribu hapa.
I'm telling you, Jesus Christ is real.
Nakwambia Yesu Kristo ni halisi,
It's not the story.
sio hadithi.
He can take you from shame to fame.
Anaweza kukutoa kwenye aibu
To fame.
mpaka kuwa maarufu.
He can do it.
Anaweza kufanya hivyo.
Nobody can do it.
Hakuna awezaye kufanya hivyo
Without any condition.
pasipo masharti yoyote.
You know the difference about Jesus?
Unajua tofauti ya Yesu, anapotaka kumuinua mtu hawezi kuweka vigezo vigezo.
When he want to raise somebody, he cannot put a condition there. Why?
Kwa nini?
He want to make himself different
Anataka kujiweka tofauti
from the operation of devil.
katika namna ya utendaji wa shetani,
That me, I can raise somebody without any condition and put him there,
kwamba mimi naweza kumuinua mtu pasipo vigezo vyovyote na kumweka juu,
as he did to King David
kama alivyofanya kwa Mfalme Daudi,
and the other men of God, the true one.
kwa watumishi wengine wa Mungu wa kweli.
He raised them up out of nowhere.
Aliwainua pasipo vigezo vyovyote,
There, just he put them.
akawainua,
They find themselves becoming the greatest men of God
wakajikuta wamekuwa watumishi wa Mungu wakubwa pasipo vigezo vyovyote.
without any condition. They knew nothing about obedience,
Hawakuwa wanajua chochote kuhusiana na utii,
but he teach them how to obey him.
lakini aliwafundisha kutii.
So meaning, nobody can qualify to obey God
Kwa hiyo maana yake hakuna anayeweza kufuzu kumtii Mungu
until God teach that person to obey him.
mpaka Mungu mwenyewe amfundishe huyo mtu kumtii yeye.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.